Karibu PMTV, nipo tayari kukupa listi ya marais 10 wa nchi za Afrika waliofikwa na umauti wakiwa wapo madarakani. Kama unavyofahamu, nafasi ya urais kwenye nchi nyingi za Afrika huwa zinachukuliwa na watu wenye umri mkubwa, na kama unavyofahamu, kwa Mungu tumetoka na kwake tutarejea. Hii ni listi ya marais 10 ambao walifikwa na umauti wakiwa wapo madarakani, yani wamefariki wakiwa na cheo cha urais kwenye nchi hizo. Namba 1 ni Rais wa Namibia, Rais Hage Geingob amefariki dunia Februari 4, 2024 kwa maradhi ya saratani akiwa na umri wa miaka 82. Mauti yalimkuta rais huyo wa Namibia akiwa kwenye hospitali ya Lady Pohamba jijini Windhoek. Namba 2 ni hayati John Pombe Magufuli, alifariki dunia Machi 17, 2021 kwa maradhi ya moyo akiwa na umri wa miaka 61. Alifikwa na mauti katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Namba 3 ni Rais Idriss Déby, na huyu alikuwa anaiongoza Chad. Rais Idriss Déby alifariki dunia April 20, 2021 baada ya kujeruhiwa akiwa mstari wa mbele katika mapigano dhidi ya waasi nchini Chad akiwa na umri wa miaka 68. Namba 4 ni Pierre Nkurunziza kutoka Burundi. Pierre Nkurunziza aliyekuwa rais wa Burundi alifariki dunia Juni 8, 2020 baada ya kupatwa na shambulio la moyo akiwa na umri wa miaka 55. Namba 5 ni Rais Michael Sata kutoka Zambia. Michael Sata alikuwa rais wa Zambia, alifariki dunia Oktoba 28, 2014 jijini London, Uingereza, alipopelekwa kwa matibabu akiwa na umri wa miaka 77. Namba 6 ni rais kutoka Ghana, John Atta Mills, alikuwa rais wa Ghana, alifikwa na umauti Julai 24, 2012 kwa maradhi ya saratani ya koo jijini Accra akiwa na umri wa miaka 68. Na namba 7 ni Rais Bingu Mutharika. Rais Bingu Mutharika kutoka Malawi alifariki dunia April 5, 2012 jijini Lilongwe akiwa na umri wa miaka 78. Sababu ya kifo chake ilielezwa kwamba ni shambulio la moyo. Na namba 8 ni Malam Bacai. Rais Malam Bacai alikuwa rais wa Guinea Bissau, alifariki dunia Januari 9, 2012 kwa ugonjwa wa kisukari akiwa na umri wa miaka 64. Namba 9 ni Rais Umaru Musa kutoka Nigeria. Umaru Musa alikuwa rais wa Nigeria, alifariki dunia Mei 5, 2010 jijini Abuja akiwa na umri wa miaka 58 baada ya kuugua. Na namba 10 ni Omar Bongo kutoka Gabon. Omar Bongo alikuwa rais wa Gabon, alifariki dunia Juni 8, 2009 kwa shambulio la moyo akiwa ametawala kwa miaka 42 na kuweka historia nchini humo. Hao ndio marais 10 ambao walifikwa na umauti wakiwa wapo madarakani. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania hapa PMTV.